Suleiman ameomba neno hili. Mungu akamwambia, kwa kuwa umeomba neno hili, wala hukujitakia maisha ya siku, hakuomba maisha marefu Suleiman.
Nyingi.
Alafu wala ukutaka utajiri.
Kwa nafsi yako.
Yaani ukujitakia utajiri kwamba wewe ndio umiliki utajiri, ubinafsi wa kupata utajiri peke yako. Endelea.
Wala
Wala ukutaka roho za adui zako, bali umejitakia.
hukutaka akili za kujua hukumu.
Ili neno akili za kujua hukumu sio zile hukumu za mahakamani, ni akili za kujua kufanya maamuzi sahihi. Neno kuhukumu ni kufanya maamuzi. Kwa hiyo ukiona neno kuhukumu unaonaje? Unaonaga ni neno la mahakamani? Neno kuhukumu ni kufanya maamuzi. Maana yake hakimu anakaa anasikiliza pale zote afu anafanya maamuzi. Ndio maana ya kuhukumu. Kwa hapa anasema akili za kuhukumu, maana yake ni akili za kufanya maamuzi yenye tija. Ndio kitu ambacho Suleiman aliomba, ambayo kwa lugha nyepesi neno hilo akili za kufanya maamuzi yenye tija ndio zinaitwa hekima. Hekima kwa lugha nyepesi ni akili za kufanya maamuzi yenye tija. Kwa kusikia neno hekima wala isikutishe. Ni roho fulani inakuingia ambayo inakuwa inakusaidia unafanya maamuzi yenye akili tu. Ya kijinga yote unayakwepa. Kila unapochunguza kinatembea kwa sababu umepatia. Tembea kinatembea. Unajua maisha ni kama mchezo, either draft au chochote. Ukipatia kete sahihi unashinda mechi. Ukigusa ambazo sio zenyewe, ukishagusa mara mbili mtu anakuambia nimeisha. Ila ukigonga zenyewe, hata kama alikuwa na taabu anashangaa aongee. Maneno yameisha kwa sababu anajua yani amekamata hapo nilikuja. Hapa ameshawahi. Aya, aya. Sasa kwenye maisha ukipatia maamuzi sahihi, Mungu akupa akili za kufanya maamuzi, za kuhukumu, akili za kufanya maamuzi sahihi, basi maisha yanakuwa marahisi, kwa sababu kile utakachokuona kuna kitu kimetokea, alafu baadaye itakuletea matatizo, utafungwa miezi miwili ijayo. Hapana, subiri niombe. Alafu unakuja kutoka anasema nimeshauza. Safi. Alafu wale waliouziwa wamekamatwa baada ya wiki mbili. Akili za kufanya maamuzi sahihi. Sasa Mungu akikupa hiyo, umetoka, na iwe juu yako katika jina la Yesu. Umejitakia hukumu, akili za kufanya hukumu. Alafu basi tazama, nimefanya kama ulivyosema. Tazama, nimekupa moyo wa hekima na wa akili. Aya, aya, aya. Kuna mioyo kumbe ambayo ina moyo wa hekima. Alafu mwingine unaitwa moyo wa akili. Wewe una upi? Hata kabla yako hapakuwa na mtu kama wewe. Hapakuwa na mtu wala baada yako hata inuka mtu kama wewe. Mimi nimeshajua siri, nitainuka. Maana sina hivi, ukifuata barabara iliyomfikisha mwenzako pale ufiki. Sasa tunainuka. Alikuwa anamaanisha kwa kizazi chake kile ambacho hawajui hizi siri. Sisi we. Sisi tunavunja hizi rekodi mbona? Hata inuka mtu kama wewe. Na mambo yale usiyoyaomba nimekupa. Mambo yapi? Mali na fahari. Hata hapata kuwa na mtu katika wafalme kama wewe siku zako zote. Nao ukienda katika njia zangu na kuyashika mausia yangu na amri zangu kama baba yako Daudi alivyokwenda, basi nitazifanya siku zako kuwa. Naye Suleiman akafanyaje? Niambie ninyi wa ndoto mnapouzia. Naye Suleiman akafanyaje?
Na
Unafikiri ilikuwa ni ndoto kwa akili yako? Turudie hapo. Na kumbe ni nini? Kumbe nilikuwa naota. Ai, kandoto kalikuwa kazuri. Watu wengi wamepishana miujiza yenu. Alipotoka hapo, maandiko yanasema alitoka akaenda kutoa sadaka. Tusome uone. Wewe umewahi kutolea ndoto sadaka? Nakumbuka wakati fulani nilikuwa nataka nguvu za Mungu. Nataka nguvu za Mungu ambazo wireless energy. Nikawa naomba, naomba, naomba. Siku moja nikaota ndoto kwamba kuna kama mapepo yamekuja makubwa. Watu wakisema kwa jina la Yesu hayaendi. Kwa jina la Yesu hayatikisiki, yanazidi kuja. Yanakuja yanakaribia tulipo. Nikanyosha mkono hivi. Upepo ukawa unatoka. Unayasukuma, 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 unayasukuma. Hayo mimi niko huku yanakwenda mpaka shimoni. Nikatoka usingizini nikajua nimepata. Wireless imepatikana.
Yes.
Wewe ulikuwa unafikirije? Kuna transaction kwenye usingizi. Wewe ulifikiri nini? Huko ndo watu wanapewa magonjwa, huko ndo wengine tunatoa neema. Mambo silale.
Mama usilale. Jikaze usilale. Unaona? Tuendelee. Alipoamka akafanyaje mwenzetu ambaye alikuwa anajua thamani ya ndoto?
Akaenda Yerusalemu, akasimama mbele ya sanduku la agano la Bwana, akatoa sadaka za kuteketezwa, akatoa sadaka za amani, akawafanyia karamu watumishi wake wote.
Akafanya sherehe. Tayari Mungu amenipa kila kitu. Mimi sio mtu wa kawaida. Hivyo ukiota ndotoni Mungu amekubadilisha, sio mtu wa kawaida. Ukiamka unasemaje? Kuna ndoto niliwahi kuota ilinifurahisha. Hiyo ndoto sijawahi kuisahau hata leo. Niliota kwamba ninapita sehemu, kila napokanyaga dhahabu, kila napokanyaga dhahabu, hela naokota hela, naona vitu vizuri. Yaani watu wananipigia makofi. Nikatoka usingizini. Natamani niote tena. Uote tena wakati Mungu ameshamalizana na wewe, ameshakwambia unakwenda wapi? Wanadamu bwana, mna vurugu. Ulipaswa kuja na sadaka ya shukrani Jumapili. Twende namba 4. Utajiri au maskini si kigezo cha mtu kwenda mbinguni. Hiyo ni ya muhimu sana kwa sababu kuna wengine wanasema wanasingiziaga yale maneno ya Daudi akiwa amejichokea. Kuna siku Daudi alikuwa amejichokea akasema hivi, usinipe utajiri sana nikakusahau. Ni Suleiman, usinipe mali nyingi, si utajiri, mali nikakusahau. Wala usinipe
Usinipe umaskini nisije nikaiba nikalitaja bure jina la Bwana Mungu wangu.
umaskini nisije nikaiba nikahitaji.
Nikalitaja bure jina la Bwana Mungu wangu.
Nisije nikafanyaje?
Nisiwe maskini sana nikaiba na kulitaja bure jina la Bwana Mungu wangu.
Sije nikawa maskini nikasema Mungu jamani, Mungu naye sasa sijui yupo au hayupo, nikajikuta nimekufuru. Kwa hiyo aliomba maombi, aliomba wastani, apate wastani, asiwe tajiri. Sasa hiyo ni mawazo yake rafiki yangu. Ni sawa na mtu aimbe wimbo dunia haina huruma. Ni yeye ameona hivyo. Dunia yake anayoishi yeye imemsurubu. Na wewe usiimbe hivyo. Sisi tunaimba tofauti. We are getting bigger every day. Every day. Every day. No, no limitations. We are taking over. We are getting bigger every day. Well, bigger every day. Every day. Bigger every day. Well, utukufu hata, imani hata, nguvu hata, bigger every day.
Utukufu, imani, nguvu. Amen.
Kwa hiyo unachagua lugha yako. Mtu anaimba majaribu yamekuwa sehemu ya maisha yake, ni yeye. Usimshiriki, usishiriki chorus. Maana yeye ameshaweka verse, wewe unakuja kushiriki nyuma yake. Alafu unakuwa unainua kamkono kako kamoja na kwenye moyo. Kingine juu. Kila nikishinda hili Baba ninaona jingine. Sasa huwa ananigusa na nyimbo zake. Yeye aliimba anachokipitia kwa sababu kimtokacho mtu. Sasa wewe kimekujaza au ni kiherehere tu? Okay. Nimesema utajiri au maskini si kigezo cha mtu kwenda mbinguni. Unaweza ukawa maskini na ukaenda, na unaweza ukawa tajiri ukaenda. Sasa mimi nimeshachagua upande wangu. Mimi siendi mbinguni maskini. Kwa sababu kwanza itakuwa ni aibu. Mungu mwenyewe yuko mbinguni ametutangulia kufika kabla yetu na ni tajiri. Mungu ambaye tunakwenda kwake tayari yeye ni tajiri. Barabara za dhahabu wakati haendeshi magari. Yaani barabara za dhahabu za nini wakati Mungu akitaka kusema Yerusalemu ameshafika? Si kama kuchezea rasilimali tu jamani. Ule mji wa Yerusalemu mpya wenyewe ukisikia madini ambayo hata huko hayapo. Sijui nini nini, yakuti samawi, sijui nini na nini na nini. Yaani madini ambayo hayajavumbuliwa huko duniani. Kule ndio wanatumia kupambia milango. Ay. Namwamini Mungu kabla Yesu hajarudi.
Amen.
Takuwa naishi maisha ya anasa. Yaani unafikiri natania? Kwa sababu inafika mahali Mungu anakupa zaidi ya uwezo wa kutoa.
Amen.
Sasa itakuwaje?
Niigize kwamba sina. Yaani nimdhalilishe Mungu akatara ameshanipa. Si jeuri sasa, jeuri ya nini? Mimi ni nani nimbishie Mungu? Utajiri au maskini si kigezo cha mtu kwenda mbinguni. Luka sura ya 16 mstari wa 19 hadi 31. Ile habari ya maskini na tajiri. Luka 16:19 hadi 31. Ni habari ya Lazaro maskini kupita wote duniani. Yaani ndio maskini bora duniani. Aliyekuwepo, aliyeko na atakayekuja. Yaani huyu mpaka ameandikiwa. Mpaka wewe huyu ni maskini aliyeshindikana. Hakuna mtu anaweza kuvunja rekodi ya huyu. Unajua kwa nini hawezi kuvunja? Wewe mtu fikiri chakula anakwenda kugombania makombo na mbwa. Yaani hawezi, wala maskini walioko siku hizi wanaomba barabarani, msaada baba, msaada mama. Wamepiga hatua, yeye hata hiyo akili hakuwa nayo. Ana mbwa akifanya mbwa wawili, mbwa mtu na mbwa kweli. Unaona kuna mtu anataka kufika maskini wa namna hiyo. Huyo anashikilia rekodi. Mpaka umaskini wako umeandikwa kwenye Biblia, unaleta mchezo. Mwingine anasema hata kama lakini sasa aliingia mbinguni. Angalia nabii wa uongo anavyodanganya watu. Hapo anakuja kusikia kasentensi kamoja. Ndio anakuja kusemea hapo. Wakati tangu tunaanza hajasikiliza. Anatafuta laana ya Bwana. Aliseme bure ili Bwana ampige na radi. Afe. Afe bure kabla ya muda wake, siku zake ziachane. Achana siku zake katikati ya siku. Unaona sasa kwenye hii habari kuna maskini kupita wote duniani, Lazaro, na wewe mwenyewe umeridhika. Kwani hivi kuna maskini wa zaidi ya huo? Anagombania makombo na mbwa chini. Mpaka mbwa zingine anamhurumia, anamwachia wale wao wanaramba vidonda vyake. Wao wanaramba vidonda vyake, yeye anakula. Alafu umo kwenye hiyo story kuna tajiri mkubwa anaitwa Ibrahim. Alafu wote walikuwa sehemu moja. Alafu cha ajabu, aliyekuwa tajiri duniani ndo aliyekuwa anampangisha yule maskini mbinguni. Yaani baada ya maisha haya aliyekuwa na mali na akawa mtoaji na akawa anagusa maisha ya watu. Hata mbinguni alikuwa na cheo. Alikuwa anaitwa Baba Ibrahim. Yaani watu walioko kule mbinguni wanamuita Baba Ibrahim. Na hata walioko kuzimu wameambiwa msiwe mnamuita Ibrahim. Muiteni baba nyinyi wajinga, huyu ni mtu wa kiwango cha juu. Kwa hiyo hata lile tajiri lilokuwa motoni lilisema, Baba Ibrahim. Yaani leta mchezo na mtu ambaye alikuwa na unafuu wa maisha hapa duniani na akaingia mbinguni. Yule aliyekuwa maskini hata chakula hana, haruhusiwi kukanyaga hata ardhi kwa sababu hana kiwanja. Alikuwa anakaa kifuani kwa Ibrahim. Anabebea tu. Ni bebe, ni bebe. Unajua kwa nini hakuwa na kitu? Kwa nini alikuwa anabebwa kule? Ni kwa sababu kanuni nasema hivi. Kwa maana hazina ya mtu ilipo, ndipo na moyo wake utakapokosea. Hajawahi kutoa. Mtu hana hata kuweka chakula, atatoa sadaka. Lazaro ni mmoja kati ya watu ambao wameingia mbinguni na hawajawahi kutoa sadaka zaidi ya moyo wake. Sadaka pekee aliyotoa ni moyo wake. Wewe unasema tu hata kama nikiingia kama Lazaro, imradi niingie. Yaani naingia hivi mlango nafunga naingia. Yaani nitashukuru Bwana. Si mbinguni sio pagumu kiasi hicho rafiki zangu. Mbinguni nyumbani. Ni swala tu la kuona maintain jina lako bado limeandikwa. Au Roho Mtakatifu anakuambia kama linakaribia kufutwa, herufi kadhaa zimeondoka. Kwa hiyo kule kwenye hiyo habari nafikiri umeelewa. Kulikuwa na maskini kupita wote na kulikuwa na tajiri sana anaitwa Ibrahim. Mwanzo 13 mstari wa 2 ili tuone Ibrahim alivyokuwa tajiri. Mwanzo 13:2. Yaani kwa kweli wewe chagua upande. Unataka kwenda mbinguni kwa style ipi? Lazaro style au Ibrahim style?
Kila mmoja anachagua upande. Haya, usiongelee kanisani, maana kutoka nje ya jengo ndo unaanza maisha halisi ya kuishi kama Ibrahim au Lazaro. Hapa kila mmoja anasema Ibrahim kwa sababu kuna uwepo wa Mungu mwingi. Hapa kila mmoja anatabiri. Kwenye uwepo wa Mungu hata ambaye sio nabii anatabiri. Si ndio hicho ambacho kilitokea kwa Sauli? Alipokutana na manabii naye akaanza kutabiri. Na siku hizi ni nabii. Alipotoka jaribu wanawezi. Sasa kuna watu ambao wanakuja kwenye uwepo wa Mungu. Hapa siwezi kufa kabla ya muda. Baadaye corona ni inaua. Serikali haisemi ukweli. Watu wanakufa. Wagonjwa wanaambiwa kule wamejazana mpaka vitanda wanalala chini. Utafikiri umekwenda, umeshaanza kuwa mwongo, unasambaza uongo. Ila huko kanisani ulisema sitakufa bali nitaishi. Kupiga kelele humu ni rahisi. Ila kwenda huko ambapo shetani lipo na ukazungumza lugha hiyo hiyo uliyotoka nayo kanisani ni jambo jingine. Huko ukienda wiki ijayo tu utasikia watu wanasema unajua sisi maskini serikali haituangalii. Unasema ila ni kweli sisi maskini. Umesharudi tena kuwa maskini wakati Jumapili ulitoka kwenye maskini. Wanafikiri lakini ilikuwa ni maongezi, sio kwamba ninamaanisha. Kwa nini umeitika? Kwa nini ndani kitu akijagomba kisema hii sio lugha yetu? Kwa nini umeitikia ukaliunga? Maana yake bado ni maskini. Sisi watu wa hali ya chini. Yaani unafikiri umetumia neno zuri. Sisi watu wa hali ya chini. Napenda ile kitu. Mtu anasema kwa mfano ukawa maskini. Mimi siwezi kuwa maskini. Nimesema kwa mfano, nimesema siwezi kuwa maskini. Jamani, ni mfano tu. Hata kwenye mfano siwezi kuwa maskini. Hata kwenye mfano. Wewe unapaswa kuwa hivyo. Kwa mfano ukaota umekufa. Siwezi kufa. Nimesema kwa mfano ukaota. Hata kwenye ndoto siwezi kuota. Unapaswa kuwa makini kwenye matumizi ya lugha kwa sababu utakula matunda ya midomo yako.
Amen.
Unasikia mtu anasema huu ugonjwa hauna mwenye nawe, kila mmoja umeshafika kila mahali, yeyote tu anaweza akafa, unaweza ukajikuta tu umeanguka ghafla. Hey, usiseme hivyo. Lolote linaweza katokea. Kuna watu wengine wanasubiri kwa hamu wanione na mimi nimelaza. Ay. Kama ambavyo unaweza ukasubiri mashariki kutana na magharibi, ndio ambavyo hilo tokea inawezekana. Mimi ni umwe corona, mimi mtu kama mimi. Ya. Yaani mapepo mengine yote yanasikiaga sauti yangu isipokuwa corona. Wakati wote ni watoto wa baba yao mmoja. Si giza lile, giza ni giza. Giza hata ungekuja na njiti ya kiberiti linarudi nyuma. Ila wewe hujajua kama corona ni giza. Ndio maana unafikiri ni ugonjwa. Ni giza. Lakini naharibu mapafu. Sasa giza limeingia kwenye mapafu yako kwa sababu umeruhusu. Kweli kiingia kweli linatamba. Linatembea kifua mbele, linavimba. Kama mashabiki wa Yanga. Tambeni mashabiki wa Yanga, jana ameshinda kuangekewa. Sasa hivi hawajitoi tena kwenye ligi walisema. Wangefungwa. Mtibwa imewanusuru wasijitoe. Mtibwa ni watu waungwana sana. Sabari, mimi napenda football na mimi ni Simba bila kuficha. Maana tokea ukoo wa Simba wa kabila la Yuda. Wale wa Yanga msisikie vibaya, ni kawaida, ni mapito. Ni kipindi tu mnapitia. Baada ya dhiki faraja. Umefika Mwanzo 13:2. Biblia inasema naye Ibrahim alikuwa tajiri sana. Tafadhali usipunguze hata neno moja. Naye Ibrahim alikuwa tena Sasa na yuko zake mbinguni na ndiye aliyekapokea kale ambako hakana pa kukaa. Kwa hiyo maana yake ni nini? Uwe tajiri sana kama Ibrahim, ukitembea na Mungu vizuri, mbinguni unakwenda. Uwe maskini mno kama Lazaro, una waka wa kula chakula unagombania na mbwa. Ukitembea na Mungu vizuri. Kwa hiyo mbingu haziamriwi na umaskini au utajiri. Japokuwa ni kuhakikishia kwa maskini kuingia Kwa sababu vikwazo ni vingi, majuto ni mengi, lawama ni nyingi. Mtu anapita na gari anakurushia tope, wanaringa na gari zao tayari ni kidogo. Yesu akarudi dakika hiyo, uendi. Bora uwe kwenye gari urushie watu tope, kwa sababu ulikuwa unapita barabarani, ulipita tu ni barabara mbaya. Kwa hiyo akilalamika atajijua. Maana wewe ulikuwa unaendesha gari, kwani ulikuwa unarusha tope? Ukiwa upande wa kurushiwa tope, lawama. Watu wakinunua sabufa yao wakapiga muziki, anatusumbua na makelele. Kumbe sometimes sio hata makelele, wivu tu. Yaani kuna vitu vingi. Baba mwenye nyumba anaringa na ile kofura yake, kikofura yake, si ulijenge na wewe. Piga piga tu kelele tu hapo. Kwa hiyo usijitetee. Kuna tajiri mkubwa, tena tajiri sana, maandiko yanasema. Za Arafu na Mwanzo 24:1. Maandiko yanasema kwa kuwa Bwana alikuwa amembariki Ibrahim katika vitu vyote. Bwana alikuwa amembariki Ibrahim katika vitu vyote. Huyo mtu aliyebarikiwa katika vitu vyote na mbinguni yupo na anapokea wasiokuwa na makazi, anawapa makazi. Wewe unataka ipi? Unaingia na gia ipi mbinguni? Chagua. Kwa sababu uzima na mauti ni uchaguzi. Nimeweka mbele yako leo baraka na laana, utajiri na umaskini, uzima na mauti. Chagua. Mungu amempa mwanadamu uwezo wa kuchagua upande anaotaka. Ndio maana hata mbinguni sisi tulioamua tunakwenda, na kuna watu wameamua kabisa kwenda kuzimu kwa makusudi. Umwambie kitu chochote anakuambia, hayo hizo ni dini zimeletwa na wazungu. Eti Mungu yuko wapi? Uliwahi kumuona Mungu wewe? Hakuna Mungu, mlidanganywa. Afu alivyo na akili mbovu, ajiulize yeye mbona inaingia na tumii nguvu. Kwa hiyo na hiyo ni bahati mbaya. Anara usingizi wala ajui kinachoendelea na hewa inaendelea kuingia. Sana matatizo ya akili kusema Mungu hayupo. Asubuhi anaamka anakuta jua linawaka, jioni linazama. Kuna ratiba nzuri inaeleweka kupishana. Unapanda mbegu moja zinapatikana nyingi. Unajua na akili kwamba kutakuwa na mtu anasimamia hii mfumo. Eti Mungu hayupo. Ndio hiyo Biblia inasema mpumbavu amesema moyoni mwake ya kwamba kwa kila mtu anasema kuna Mungu ni mpumbavu, yani mpumbavu, yani hata kwa akili, maana anajua atatumia akili zake za kuzaliwa akapima mambo. Kwa hiyo unachagua unaingia mbinguni kwa staili gani? Mwambie jirani yako unaingiaje, ingiaje? Mwambie kama Lazaro
Unajua kama Lazaro au kama Ibrahim.
au kama Ibrahim. Namba 5, utajiri ni udhihirisho wa uwepo wa baraka ya Mungu juu ya mtu na maishani mwa mtu. Utajiri ni udhihirisho, manifestation. Ni udhihirisho wa uwepo wa baraka ya Mungu juu ya mtu na maishani mwa mtu. Utajiri ni udhihirisho wa uwepo wa kitu gani? Wa baraka ya Mungu juu ya mtu na maishani mwa mtu. Mtu asije kudanganya ukaimba zile nyimbo, mimi Angela nimeshagundua kubarikiwa ni kuwa na Yesu, kubarikiwa sio kuwa na magari, kubarikiwa sio kuacha kupanga. Acha ujinga. Yeye ndio definition yake ya kubarikiwa, yeye sio neno. Yeye alisema hivyo, alisema yeye amekutana na Yesu amebarikiwa. Sawa, baraka sasa zidhihirike mwilini, dada Angela, acha maneno. Nimekutana na Yesu nimebarikiwa, nimekutana. Alafu anarudi tena anajichanganya tena. Kubarikiwa sio kuwa na pesa. We. Biblia inasema Ibrahim alikuwa tajiri katika fedha. Wewe unataka kuniambia nini?
Tuna 90:19.
Aya. Unaimba nyimbo za wapi hizi? Na wewe umekazana pale. Nimekutana na Yesu, nimebarikiwa. Unapaswa unaimba chorus tu, usiimbe zile verse. Kwa sababu kwa at least kwa nimekutana na Yesu nimebarikiwa ni kweli. Kila anayekutana na Yesu anabarikiwa. Matendo 3:26. Kwa maana Mungu alimtuma kwetu Yesu Kristo ili atubarikie na kutuepusha na maovu yetu. Matendo 3:26. Kazi ya Yesu mojawapo ni kutubariki. Kwa kukutana na Yesu umefanyaje?
Barikiwa.
Ni kweli. Lakini sasa baraka zianze kuja sasa. Zisiishie kwenye nyimbo. Kwa hiyo utajiri ni udhihirisho wa nini? Wa uwepo wa baraka ya Mungu juu ya mtu au kwenye maisha Ya mtu. Nitakusomea maandiko yafuatayo. Mithali 6 mstari wa 22. Mithali 6:22. Ni 6:22 eh? Ya, ni 6:22. Baraka ya Bwana utajirisha.
10:22.
Ni 10:22. Ah, okay. Kuna 10:6 na 10:22 nafikiri. 10:6 inasema baraka ya Bwana umkalia mwenye haki wapi? Kichwani. Mithali 10:6. Umkalia mwenye haki kichwani. 10:22 inasema baraka ya Bwana utajirisha, wala haichanganyi huzuni pamoja. Kigezo kimoja cha kuprove kwamba kweli wewe una baraka ya Mungu ni utajiri. Mwingine atasema jamani, huo ni upotofu. Mbona kuna watu wamebarikiwa lakini hawana kitu tu? Usifundishe hivyo. Hapana, hicho ulichosema wewe mchungaji kwamba hata kama mtu hana kitu amebarikiwa ni sahihi kabisa, lakini sio sahihi sana. Kweli zinatofautiana. Mtoto mdogo ambaye ana mwaka mmoja, mzazi anamwambia anakwenda kununulia mwenzako dukani, yuko sahihi kabisa. Anakwenda kununulia mwenzake dukani na baada ya muda anasema nimeshamleta huyu hapa. Ni yuko sahihi kabisa, kwa sababu kwa akili hiyo ya utoto ule uwezo kumwambia wanapatikanaje watoto. Si sawa? Lakini kwa aliyekuwa mkubwa kabisa, dada wa miaka 22, unamwambia nimemnunua dukani. Huyu anapaswa aambiwe na kwenda kujifungua. Aha. Kwa hiyo kweli zinatofautiana, ila zote ni kweli kutokana na unamwambia nani. Kwa hiyo ukimwambia mjinga kwamba umebarikiwa hata kama huna kitu, ni sawa. Umeokoka kwa sababu umebarikiwa kwa sababu umempokea Yesu, ni sahihi. Lakini sio sawa. Sahihi ni umebarikiwa kwa sababu umempokea Yesu, na kwa sababu hiyo maisha yako yanapaswa kuanza kudhihirisha ya kwamba Yesu kweli yupo maishani mwako.
Amen.
Usiishie tu kusema umebarikiwa alafu unamuentertain mtu anaendelea na umaskini wake na matatizo yake, wakati aliyempokea ndiye anayetawala mifumo yote ya mafanikio, ambaye huyu aliyempokea kila goti linapigwa kwake. Ah, we. Kwa unakuwa ni ukweli robo, sio ukweli nusu. Okay, baraka ya Mungu inafanyaje? Sema inatajirisha. Sema kwa sauti.
Inatajirisha.
Hiyo ndo sifa moja wapo. Yaani wakisema tabia za baraka, ya kwanza moja wapo inatajirisha. Kwa hiyo mtu akisema nimebarikiwa, mimi ni mbarikiwa, kigezo kimoja wapo atuoneshe utajiri. Sasa simaanishi kwamba kwa muda huu ni kweli unaweza kuwa na baraka ambayo haijashika au ambayo haijadhihirika kama ambaye alikuwa nayo Yakobo wakati anatoka kwa babake na mamake baada ya kuombewa na Isaka na kupewa baraka na Isaka. Ilichukua miaka 14 kufanyaje? Kuonekana. Kwa tuseme kila anayeokoka ni sana Yakobo aliyewekewa mkono. Ila udhihirisho hana, inabidi akomae ang'ang'ane mpaka udhihirisho uje pia. Umenielewa vizuri?
Amen.
Sasa tuangalie maandiko ambayo yanathibitisha kwamba baraka ikijidhihirisha inajidhihirisha kupitia utajiri. Mwanzo 26 mstari wa 12 hadi wa 14. Mwanzo 26. Mwanzo 26 mstari wa 12 hadi wa 14. Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Alafu malizia hiyo sentensi.
Bwana akambariki.
Tunarudia tena. Niko Mwanzo 26:12 hadi 14. Naomba tafadhali uzingatie. Umekuja kujifunza ili ukitoka hapa ukayarahisisha maisha. Maisha yawe mepesi kama mrenda. Mwanzo 26:12. Isaka akapanda mbegu katika nchi ile. Maana yake akaanza biashara kwa lugha nyingine. Akaanza shughuli ya maendeleo. Kwa sababu lengo la kupanda mbegu ni nini? Unataka kuleta kuzalisha. Unataka kuleta maendeleo ambayo hayakuwepo. Unataka kuleta kitu ambacho hakikuwepo. Kwa hiyo ni sawa tu na kufanya biashara, ni sawa na kuanzisha kitu cha maendeleo. Kwa hiyo sio kusema tu mbegu. Think. Isaka akapanda mbegu katika, maana yake Isaka akaanzisha biashara. Unaweza kuweka biashara pale. Akapata mwaka ule, akapata, sio akapata hasara. Akapata mwaka ule. Isaka alifanya biashara moja faida juu. Hakuwa na majaribio.
Kama ambavyo tunafundisha na motivational speakers. Nakwambia unajua unapofanya biashara uwe umejiandaa. Ya kuna phase za kufeli na kufeli, unajifunza kwa makosa, you learn through mistakes. Isaka hakupata hata nafasi ya kujifunza kupitia.